Tatu. Tatu. Watatu we. Abe, hebu njoo. Unisikii nilivyokuwa nakuita? Hapana bosi, nilikuwa jikoni kutafuta maisha. Au hujui majukumu yako? Sikia, najua wajibu wangu bosi. Naomba unitie hao wenzako na wewe uje hapa. Okay? Okay. Hicho Kiingereza umekisomea wapi? Au ndio gia za kunichukulia mume wangu? Ukiongea na mimi, sitaki ongea hicho Kiingereza chako. Okay? Okay. We mpumbavu nini? Nakwambia ukiongea na mimi sitaki ongea hicho Kiingereza chako. Okay? Okay. We nyoko nini? Toka hapa.
Unataka kufanya nini? Unataka kujiua? Kuna tatizo gani? Unacheza na kifo wewe? Mbona unalia?
Ndio.
Kaa kwanza. Kuna nini?
Mwanangu, tunadharaulika sana.
Unasema
Jiwe mwanangu, nipo katika wakati mgumu sana.
ndio unataka kujitoa roho?
Sasa kwa nini yenyewe inakuwa hivi lakini bora nikapumzike.
Ukapumzike? Aliyokuambia huko juu kuzuri nani? Kuna viboko huko.
Sasa unaona matatizo ambayo napata hapa.
Tatizo gani?
Familia yake na Blandina imenitaki kabisa.
Sasa familia ya Blandina haikupendi ndio unataka kujitoa roho? Usifanye hivyo.
Sasa kwa nini sisi mafukara tunanyanyasika?
Usifanye hivyo. Wewe mtoto wa kiume inabidi unagangamala.
Kwa sababu tuna haki ya kupendwa sio?
Unakaza. Sio kujitoa roho. Usifanye hivyo kabisa yani.
Thamani yangu haipo kabisa duniani, bora tunikapumzike. Maskini sisi tunadharaulika.
Hilo sio tatizo. Cha msingi tupige kazi. Umeona? Tupige kazi. Umeona? Tunapiga kazi, tunapiga kazi, tunapiga kazi, tunapiga kazi, mambo yanakaa mazuri. Lakini sio kujitoa roho. Ukijitoa roho unamfaidisha nani?
Bora tumedoa tu. Sasa mimi nafanya gani hapa?
Usifanye hivyo. Unajua familia yako inateseka. Unajua tena mimi mwenyewe mshikaji wako unajua. Kazi yetu ile. Unajua mimi nitafanya na nani? Kukokota maji hivi mimi ndio nitafanya na nani? Wewe mtoto wa kiume jikaze. Sikia? Jikaze.
Mwambie niache tu nikapumzike.
Hapana, siwezi kuacha. Ndio maana huko barabarani nakuja, akili inanicheza. Niwahi, kuja nije hapa. Kuja nije hapa. Kumbe nakuja kukuokoa unajua. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo kabisa.
Nateseka kwa dunia.
Haya
Haki ya Mungu napata mateso.
matatizo yapo.
Uje mwana Saleh nateseka.
Wewe kama wale hawakutaki, hawapendi kukuona, sio solution ya wewe kuweza kujiua. Umeelewa? Cha msingi ni kuweza kukaa na kujua tunafanya ile exhaustion vipi kwamba nakabili vipi hili tatizo.
Tatu, kuanzia leo hii utafanya kazi zote za humo ndani: kupika, kuosha vyombo na kufagia uwanja. Okay? Okay mami. Alafu nye, sitaki kusikia mnamdekea dekea baba yenu, hasa wewe. Unasikia? Okay? Okay mami.
Okay, madam.
Leo. Okay?
Okay?
Okay? Okay.
Unaonekana umechoka leo. Oya. Vipi? Mume wangu, sina kuita wewe. Wewe. Sinaongea na wewe. Wewe umechoka sana.
Kawaida tu.
Pole. Niambie.
Sorry.
Sasa unashangaa nini? Nyumba ya kwako mwenyewe au unaona wako tofauti leo? Niambiaje mume wangu? Nataka nikafanye shopping ya nguo. Kwa hiyo naomba unipe 200. Topela nipendeze
sana.
Ha?
Sana kabisa.
Basi ndio.
Mke wangu. Swala 200,000 sio tatizo. Wewe kweli?
Wewe vipi leo? Mbona sikuelewi?
Nimefurahi sana.
Kumbe ni sahau jamani.
Hapana mke wangu. Nenda kachukue kuna ndoo ya kitanda. Sasa nifungue ilipo naijua. Hesabu tu 10, 20, 30 mpaka milioni 2.
Asante sana.
Mke wangu. Haya ndio maisha. Ndio watu wanavyoishi. Furaha, upendo. Hata nyumba inakuwa na baraka ndani yake.
Kweli.
Kweli kabisa. Haya ndio maisha mimi nataka. Pesa kitu gani? Pesa yake matumizi. Na wewe ndio kutumia pesa yangu. Sawa. Sasa kidogo mambo yameanza kunyooka. Roho kidogo inapumua. Maana sasa mtu unakaa na amani. Si mtu na mke ndo kama hivi. Sio kila siku unaoga na oga. Nini sasa? Haya ndio maisha bwana. Kula raha tu. Mtoto mzuri wa kuelewa. Safi.
Unisikilize. Inabidi tumsupport nani? Blandina. Blandina pale ndio kishapenda na kapenda. Hatuna budi. Hakuna ujanja. Umeshaelewa? Mapenzi hayachagui. Hayachagui masikini wala tajiri wala mlemavu. Wote sawa. Mapenzi yanapofika yamefika. Hakuna ujanja.
Ha, mama, ndio unasema nini sasa? Yaani unataka endelea kututia tu aibu.
Aibu ya nini mwanangu? Mbona unamkufuru Mungu eh? Hebu angalia, kunguru ana mtoto, ana pesa hiyo? Njiwa ana mtoto, ana hela eh? Sasa leo tuone sisi kupata kwetu basi imekuwa ni bora zaidi, tumempita Mwenyezi Mungu. Hapana mwanangu, Mungu huyo huyo ndio aliogawanya kipato. Sisi ametupa na huyo huyo ndio akampa na akamnyima yule. Kwa hiyo kukosa kwa yule, isio sisi tumuone starehe hana nini? Hana pesa. Mtoto wetu kwa sababu yupo kwenye pesa. Hapana, tutakuwa tumekiuka. Mungu huyo huyo ndio anayejua kumpa huyu na kumpa huyu. Anayejua huyu amweke kimaskini, huyu ampe. Kwa hiyo kupata kwetu sisi tusivuke mpaka. Hayo masuala ya pesa nini watajua wenyewe, sisi hayatuhusu.
Yaani mama, nitakuunga mkono maneno yote lakini sio kwa hili.
Kweli ndege. Sasa hivi mwanangu, jamani. Mtoto mkubwa, wakati mtoto mkubwa ndio kushauriana naye. Bwana.
Swala la kusema ni mtalii mwanangu kwa mtu wake aliyempenda. Ah, je, akinywa sumu? Nimepata nimekosa. Anyanyuke aende, atakwenda huko nikamshibishe vizuri.
Jina lako na mchumba wako havifanani kabisa. Tafadhali panda miguuni mwangu nikae.
Hayo ni maji ya shingo mama, sio saizi yangu. Kwa nini lakini?
Wasiwasi wako tu. Hayo ni maji ya boko. Tafadhali njoo. Sio hapo, sio huko Nasri, hapo hapo. Oh, hapo hapo. Nasri! Nasri, uje.
Sawa. Natoka.
Baki na nyumba eh?
Sawa. Bye.
Blandina, sasa kunichezea akili zangu. Jamaa, unajua mama yako na dada yako kuja hapa wewe hujui?
Mimi sijui chochote na ndio maana nimekuja hapa ili nipate uhakika.
Ile wewe ni familia yako. Ha? Lakini inapotoka pale lazima ujue wewe wapo unakwenda. Kwa hiyo ujio wa mama yako hapo kuja kunidhalilisha, si ndio? Kuniuliza maswali yake bei, sio? Mama yako anauliza mpaka kazi ya baba yangu. Huyo huyo mama yako anauliza mpaka elimu yangu. Isitoshe namjibu anajifanya anachukua masikio hivi. Kitu ambacho mimi nakiongea hakimridhishi, sio? Hii inaonyesha wazi Blandina, mimi na wewe tutafika mbali. Familia yako haitaki. Haitaki mimi na wewe. Tusilazimishe. Kitu ambacho kikunjiki ukilazimisha kukikunja unakivunja. Sasa kwa nini Blandina unapenda kuning'ang'ania mimi? Eh? Blandina. Kwa nini unapenda kuning'ang'ania mimi kama familia yako haitaki? Tafuta mwenye mwenzio, tafuta. Mimi sio.
Sawa sawa, lakini hii ni familia yangu, nitabaki kuwa familia yangu. Mimi nitabaki kuwa mimi.
Ah, Blandina, wote nyinyi ndio wale wale. Huyu aliyekuja hapa ni mama yako mzazi. Eh? Yule ni dada yako. Mama yako sina alikuzaa wewe. Dada yako sina amekupa wewe. Eh? Wote nyinyi ni wamoja. Blandina, haiwezekani. Nimekuwa na wewe. Inaonyesha dhahiri. Tena nashukuru Mungu mzee hawajamkuta. Kama wamkuta dharau zingezidi Blandina. Tena mimi naomba niache.
Siwezi kukuacha. Unajua jinsi gani nakupenda. Siwezi kuachana na wewe nawezaje?
Dada yako anafikia kumuita baba yangu mimi ni mganga.
No, no. Sawa. Nakuwa fungua maisha yangu na wewe. Endapo utaipoteza na maisha yangu yatakuwa yamepotea.
Semaji? Mimi kwa wewe nahisi hivi kama
Kweli.
hebu njoo basi. Acha. Habari. Ah, ni mzima. Shida nzuri. Kama tatizo. Mama yako yuko?
Hayupo, ametoka toka asubuhi.
Eh? Yuko ndani. Hakukwambia popote anapokwenda. Itaingia asubuhi. Endelea na shughuli zako.
Shemeji! Vipi? Shemeji, kuna tatizo lolote? Karibu. Vipi? Naona leo umeamua kuja kunitembelea. Yaani mimi leo mtaani najidai. Kaja shemeji na mimi najidai.
Yaani ujidai kwa sababu mimi
Unafikiri mchezo wewe? Karibu shemeji.
nashukuru, ila tuachane nayo yote. Mimi nimekuja kwako na tatizo kidogo nahitaji unisaidie. Na tatizo kidogo nahitaji unisaidie. Nadhani Salehe rafiki yako. Na kama Salehe rafiki yako, unajua kabisa mimi na Salehe tuko vipi. Salehe mimi mpenzi wangu, kila kujitahidi kumpenda kumuonyesha mapenzi haelekei. Yaani nimejaribu kila njia nashindwa. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kwako shemeji yangu. Naomba ukae na rafiki yako, uongee naye, mwambie kuwa mimi nampenda.
Kusi Salehe bado hajaonyesha mapenzi kwako.
Yaani shemeji hata sijui nikwambie nini.
Si unajua katika mapenzi kuna lazima ile kumshawishi mtu, kumconvince. Yaani unamconvince. Umeona? Kwa you want to be together. Kwa hiyo kuna ile attraction, unamattract anakuattract, unamattract anakuattract. Kwa ndio mnajikuta mnashare each other. Ndio love inajengeka hapo.
Sikia nakwambia shemeji. Nadhani unajua jinsi gani familia yetu ilikuwa ni familia yenye uwezo. Sawa? Na yeye unajua jinsi gani familia yao ilikuwa ni hali ya maisha duni. Sasa yeye anahisi kama mimi namuongopea simpende, wakati mapenzi hayachagui kama maskini au tajiri.
Ni sawa. Lakini mara nyingine hizi bahati humpata mtu ambaye hajabahatika.
Shemeji bwana.
Kuna watu tunazigombania hizi nafasi huko. Sasa kwa sababu hii kwa ajili kwenda kumshawishi mtu
Mama. Yaani kuhusu mambo hela. Sasa usijali. Sasa unajua jinsi gani familia yetu iko na hela. Kwa tatizo lako hizi tu. Usijali. Yaani kuhusu mambo ya mkwanja hiyo ndio tatizo kabisa. Shemeji, kwani mgumu wa nini?
Naendeleza ujenzi huko. Nataka Shushe kitu hapa.
Wacha eh.
Yaani ukikiangalia tu hivi upo ndani. Hakijawahi tokea. Ni noma. Kwa sababu mimi hapa sasa hivi nitaenda. Ina maana kule naenda kumconvince him to love you. Unaona? Kwa hiyo kufanya ile yeye aweze kupenda wewe. Ina maana mimi naenda kuingia katika moyo wake. To make it be attraction for you. Umeona? Kwa hiyo ni kazi.
Sawa shemeji, mimi sina tatizo, ila nakuahidi kama utaifanya kazi yangu vizuri na saa leo una uhakika kabisa atakuwa wangu, nitakuwa wake. Yaani ile pika pakua. Yaani shemeji, nakuahidi kitu ambacho nitakupa mwenyewe au utakao katika maisha yako.
Basi kuanzia leo wewe jua tu you're with him. Kwa hiyo wewe andaa tu kadi.
Sawa shemeji yangu, mimi nashukuru kusikia hivyo na nimefarijika sana kwa wangu kwa sababu nilikuwa na maumivu. Yaani kidogo sasa hivi at least. Kweli nakwambia.
Yule hapa banduki.
Sawa.
Unataka kusema? Basi mimi sasa hivi naanza kwanza kumpigia simu, alafu najua namkuta kijiweni. Nitampa habari zote. Namwambia, unajua shemeji anakupenda sana. Yaani shemeji sometimes she's crying for you. She's crying about your love. So you just love him. Unajua Kiingereza nikimpiga yule anakaa sawa.
Unanitesa, unaniumiza kwa mapenzi yako kila siku. Tambua kuwa sina moyo wa chuma wa kustahimili maumivu haya. Na